Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almaliki aljabbar alwahidi alqahhar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah alazizu alghaffar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu almustafa almukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi alakhyar wa ba'd. Katika habari, miongoni mwa habari zilizojiri ambazo zimebainishwa na kijana mmoja kutoka Saudi Arabia anayeitwa Walid Ibn Abdullah, ni kwamba mchezaji mkubwa Ronaldo anaonyesha shauku ya kutaka kusilimu. Kuna interview ambayo ameifanya huyu Walid ambaye ni goalkeeper, hapo awali alikuwa katika timu hii anayoichezea Ronaldo hivi sasa pale Saudia, na kwa hivyo ana nafasi huyu pia kwenye timu hiyo, na vile vile anakuwa karibu na Ronaldo na kushuhudia matukio mengi. Kwa hiyo amefanyiwa interview na kuzungumza mambo kadhaa.
اي هو بدا عرفت حاب انه اي اي سجد مرة، حتى هو يوم سجد زي كذا إحنا كنا الله أكبر الله أكبر والله العظيم.
منصت يعني. سجد، هو سجد مرة. سجد.
وانت قد كلمته؟
اي أنا كلمته لما كلمته هو أصلا، حتى لما شوفنا مرات إحنا يعني دائما نصلي في صلاة الجيم، وهو يكون يتمرن زي كذا، وشوف أحد ما يصلي زي كذا يقول قم
قم صل معهم.
صل معهم، ليش ما تصلي؟
والله.
عرفت؟ هذه صلاة إيش؟ بدا حتى مرات يعني يوم يكون في التمرين ويأذن، عرفت؟ يكلم مدرب يوقف التمرين ما شاء الله، عشان الاذان.
عشان
ما شاء الله.
ما شاء الله.
يعني.
Haya ni katika orodha ya mazungumzo yake. Anasema kwamba huyu Walid Abdullah, Ronaldo anaonyesha shauku na hamu ya kutaka kusilimu, na anaposikia tu adhana basi humuomba kocha asitishe mazoezi, lakini pia huwahimiza wachezaji wenzake waende kusali. Lakini amezungumza mambo mengi ikiwemo kuiga baadhi ya matendo ya Kiislamu, lakini pia anapoelezwa kuhusu kuingia kwenye Uislamu au mambo ya Uislamu anakuwa na shauku kusikiliza na anaonyesha kutaka kusilimu na ameathirika na Uislamu. Nini nataka kusema? Ninachotaka kusema ni kwamba je, Uislamu unamuhitajia Ronaldo au Ronaldo ndo anauhitajia Uislamu? Jawabu ni kwamba Ronaldo licha ya ukubwa wake na umashuhuri wake, muda ambao ni kafiri na hamwamini Allah na Mtume Muhammad, kwetu sisi hatumuoni kuwa ni mtu wa maana na ni mtu muhimu. Ingawa watu wasiojifahamu ndo anamuona mtu wa maana sana, kwetu sisi hatuoni kwamba ni mtu wa maana muda ambao bado ameshikamana na ukafiri na anapinga Uislamu, hatuoni kuwa ni mtu wa maana sana. Swali la msingi ni kwamba je, Uislamu unamuhitajia Ronaldo hitajio la lazima kwa sababu ya umashuhuri wake labda au ukubwa wake, umaarufu wake, ushawishi wake? Je, Uislamu unahitajia hitajio la lazima kumhitajia Ronaldo na mfano wake, au Ronaldo ndo ana hitajio la lazima kuuhitajia Uislamu? Hili ndo tunalotaka kulijibu na maelezo mengine machache inshallah tutayaeleza. Jawabu ni kwamba Uislamu hauna hitajio la lazima. Yaani Uislamu hauhitaji upatikanaji wa Ronaldo katika Uislamu ili kuthibitisha ukweli wake Uislamu au ili kuthibitisha nguvu zake. Hapana. Uislamu ni dini ya haki, ni dini yenye nguvu na ni dini ya sawa, hata kama watu wote duniani wataacha Uislamu. Yaani hapa sasa hivi tulipo, watu wote wakaacha Uislamu, hili halitofanya Uislamu uwe ndo dini dhalili au dini dhaifu. Hapana. Uislamu katika asili yake, yani Uislamu kama Uislamu ni dini yenye nguvu, ni dini ya haki, ni dini ya sawa, si dini dhaifu, hata kama haitofuatwa hata na mtu mmoja katika watu waliopo sasa duniani. Na ndio maana nasema kwenye asili yake Uislamu kama Uislamu hauhitaji mtu fulani ili kupata kuthibitika kwamba eti ndo dini ya haki.
Uislamu hata asipoingia Ronaldo na hata watu wote wakatoka kwenye Uislamu, bado Uislamu utakuwa ni dini ya haki. Naomba hapa nieleweke kwanza. Bali Ronaldo ndo aingie kwenye Uislamu au kubali Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu vinginevyo asipoukubali Uislamu, yeye na mfano wake yeye ambao ni makafiri, ataishi maisha mabaya baada ya kufa kwake, ataishi katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hasa yeye huyu tayari da'wa imeshamfikia, tena yuko kwenye nchi ya Kiislamu na anaona matendo ya Uislamu, bila shaka anaofuatilia Uislamu. Kwa hiyo akibaki kuwa kafiri ataadhibiwa. Kwa hiyo yeye ndo analazimika kuuhitaji Uislamu ili apate salama, lakini Uislamu hauna hitajio la lazima kwake, kwa sababu Uislamu unajitosheleza wenyewe katika kujithibitisha kuwa dini ya haki. Kwanza naomba kutoa maelezo kidogo katika sehemu hii ili wengine wasije wakanifahamu vibaya. Mtu anaweza kuuliza, kwa nini useme Uislamu haumuhitaji Ronaldo? Kwani Uislamu hauwezi kupata nguvu kwa Ronaldo? Mbona Mtume aliomba Uislamu upate nguvu kupitia kwa watu wawili, Umar ibn al-Khattab na Abu Jahli, kabla ya kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab, na Allah akakubali dua ya Mtume akasilimu Umar ibn al-Khattab. Naam, jawabu ndio. Mtume aliomba dua, Allahumma a'izza al-Islam bi ahabbi hadhaini ar-rajulaini ilaika bi Abi Jahli au bi Umar ibn al-Khattab. Mtume aliomba dua, ewe Mola upe nguvu Uislamu kwa mmoja ya watu wawili, utakayempenda zaidi katika hao, basi upe nguvu Uislamu kupitia yeye, Abu Jahl au Umar ibn al-Khattab. Naam, Mtume aliomba dua hii na kweli Allah akamuitika, akasilimu Umar ibn al-Khattab na Waislamu wakapata nguvu. Sasa je, tunaweza tukaoanisha kadhia hii na kusema kwamba Uislamu unamhitajia Ronaldo ili upate nguvu? Jawabu ni kama ifuatavyo. Kuna vitu viwili hapa au mambo mawili, usije ukachanganya. Kuna jambo la Uislamu kupata nguvu kwa maana ya kupatikana Waislamu wengi au Waislamu kuheshimiwa zaidi duniani na makafiri, au makafiri kuona haya baada ya watu fulani kuwa ndo wameingia kwenye Uislamu na kwa hivyo wakapunguza matusi ya kutukana Uislamu. Tunaweza tukazungumzia nguvu ya namna hiyo. Kwa nguvu ya namna hiyo, naam, Ronaldo lau ataingia kwenye Uislamu itapatikana. Kuna watu kwa wanavyompenda yule bwana huenda nao wakasilimu, lakini kuna watu kwa wanavyompenda yule bwana huenda wakapunguza kuutukana Uislamu na wakaanza kujiuliza kuna nini kwenye Uislamu. Wengine wakaanza kufuatilia sasa, kuna nini kwenye Uislamu? Mbona Ronaldo kaingia? Subiri na mimi nitafute kuna nini kwenye Uislamu. Kwa nguvu ya namna hii ni kweli, ni kweli. Lakini ninachosema mimi kwamba Uislamu hauhitaji nguvu kutoka kwa Ronaldo, nguvu gani? Nguvu ninayozungumza mimi katika kujithibitisha Uislamu ule ukweli wake, au nguvu yake, ile nguvu ya asli. Yani asli Uislamu una nguvu na ni dini madhubuti, si dhalili na ni dini ya haki. Hata watu wote hapa duniani sasa hivi wakitoka kwenye Uislamu itabaki hivyo Uislamu. Kwa hiyo nieleweke, ninaposema kwamba Ronaldo, Uislamu haumuhitaji Ronaldo, na kusudia haumuhitaji Ronaldo katika kujithibitisha kwamba hiyo ni dini ya haki na katika kuonyesha nguvu yake ya asili, haumuhitaji Ronaldo. Lakini kwa upande mwingine unamhitajia Ronaldo kwa maana Uislamu unataka kila aliyekafiri akubali Uislamu aingie. Allah anataka sisi tuende kwake. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Allah anasema enyi watu, hajasema enyi waumini, enyi watu, mcheni Allah ambaye amekuumbeni kutoka kwenye nafsi moja. Kwa hiyo hapa manake Allah anatutaka sisi tukubali Uislamu, tuingie kwenye Uislamu. Kwa hiyo ukisema Uislamu unamhitajia Ronaldo kwa maana hii itakuwa ni sahihi, kwa maana kwamba Uislamu unataka kafiri Ronaldo na wengineo waingie kwenye Uislamu, kwa maana hii itakubalika. Lakini kwa maana ya kwamba Uislamu ni dini dhalili ndo waingie watu kama hawa ili itukuke, Uislamu si dini dhalili. Na kwa hivyo hata Mtume aliposema kwamba Allah upe nguvu Uislamu, hakumaanisha kwamba Uislamu ni dini dhalili, hapana, na inahitaji msaada wa watu fulani ili isiwe dhalili, hapana.
Alichomaanisha kwamba ipatikane ile nguvu ya Waislamu kupata uhuru wa kuabudia, wasinyanyaswe, basi ndicho alichomaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa akimaanisha kwamba Uislamu dhati yake wao wenyewe ni dhalili. Nadhani mtakuwa mmenielewa kwa kiasi. Na kwa hivyo kwa ujumla sisi tunamwombea uongofu Ronaldo na makafiri wengine waingie katika Uislamu, kwa sababu katika mambo tunayojifunza hapa au nataka ni kutanabahisheni ni kwamba inafaa kumwombea uongofu kafiri, kwamba kumwombea Allah muongoze amwingize katika haki inafaa. Ama kumwombea msamaha kwa Allah, maghfira, ukaenda kafiri amekufa ukamswalia ukamwombea msamaha kwa Allah, hii haifai, hii ni haramu. Lakini kafiri huyu ukamwombea yuko hai, ukamwombea Allah amuongoze aingie katika haki, inafaa. Hili jambo la kwanza lieleweke. Jambo la pili ambalo linapaswa kueleweka pia ni kwamba hii inaonyesha kwamba hii ya kwamba Ronaldo anaonyesha shauku ya kutaka kusilimu inaonyesha kwamba au inatufunza kwamba unapoishi vizuri na mtu basi anaathirika katika kila kitu chako. Kwa hiyo inaonyesha kuwa wale wenzake pale wanaishi naye vizuri, hasa kwa kumtazama, wanamtazama kama ni mchezaji mkubwa kuliko wao. Kwa hiyo wanaishi naye vizuri, na kwa hivyo vile wanavyoishi naye vizuri na ule ukarimu anaopewa umemuathiri. Hawa si watu wabaya kumbe, kama tulivyokuwa tunaelezwa sisi kwenye ukafiri kwamba Waislamu wana majini, Waislamu watu wabaya. Kwa kuwa anakaa na Waislamu wenyewe, analala nao pamoja, wakati mwingine anakutwa yuko nao, anafanya miamala nao mbalimbali, anawaona sasa wale Waislamu wenyewe. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi au inatufunza kwamba sisi Waislamu tuishi vizuri na wasiokuwa Waislamu ili tuwaathiri. Yani kiujumla tuishi vizuri katika tabia nzuri na mwenendo mzuri ili wasiokuwa Waislamu waathirike kwa ule mwenendo wetu. Jambo jingine la kujifunza katika kadhia hii la mwisho, ingawa haijathibitika moja kwa moja kwamba ataslimu, hilo mwenyewe hajaliweka wazi, lakini tu mfano huu na mfano unaolingana na huu unatuthibitishia kwamba mwanadamu anapaswa kuomba mwisho mwema. Unaweza ukamwona mtu kafiri katika miaka mingi, lakini mwisho akaja akasilimu, akaingia kwenye Uislamu, akawa ni bora kuliko wewe uliozaliwa kwenye Uislamu. Na mtu anaweza akazaliwa kwenye Uislamu lakini mwisho akartadi kabisa, akatoka nje ya Uislamu. Kwa hiyo kubwa, kama alivyotufundisha Mtume, tuombe Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, tuombe hilo, tuombe mwisho mwema katika mambo yetu yote, maisha yetu na pirika zetu zote, tupate mwisho mwema.